Wezesha tukasimama mbele zake tukaweze kumwabudu na kuliinua jina lake, maana yeye ndiye mwanzo wa maisha yetu na bado ndiye atakayekuwa mwisho wa maisha yetu. Huyu Mungu ni wa kuaminiwa, huyu Mungu ni wa kuabudiwa. Yeye aliye juu anastahili sifa na utukufu, anastahili heshima na kuabudiwa. Bwana, hakuna mwingine aliye kama yeye El Shaddai. Thank you, Jesus. You are highly lifted high, Jesus, Jesus. You are highly lifted high, Jesus, Jesus. You are highly lifted high, Jesus, You're so good to us, oh God. We honor you, we worship you, Jesus. We give you all the praises, King of glory. Because Lord, you deserve them, Jesus. Unastahili Bwana. Unastahili wewe peke yako ya. Hakuna kama wewe.
Bwana kwa wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Tumekuja mbele zako Bwana kukuinua na kukuabudu Elishadai. Umetukuka, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi asubuhi ya leo Bwana. Tumejificha kwako Bwana kwa kuwa wewe ndiye mwanga wetu. Wewe ndiye mwanga wa maisha yetu Elishadai. Utakuwa tegemeo na kimbilio letu kila wakati Yawe. Tunapoenda kukuimbia kwa nyimbo za sifa Elishadai, wacha ukawe pamoja na sisi na sifa na utukufu zikurudie Yawe, kwa kuwa hakuna mwingine aliye kama wewe Elishadai. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Wapi makofi mazuri kwa Bwana Yesu? Wapi makofi ya juu kwa Yesu tunapoenda kumwimbia? Makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Nimetembea, nimetembea, nimetafuta, nimezunguka kote, nimetembea, nimetembea, nimetafuta, nimezunguka kote, hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna. Nimetembea, nimetembea, nimetafuta, nimezunguka kote, hakuna. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe tena na vigelegele? Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbingu.
Mambo haya, mambo haya. Nĩ Ngai wa magegania, twakũhoya na twakũgoca nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Unastahili kuabudiwa Mwokozi, unastahili kutukuzwa, kwa kuwa hakuna kama wewe Bwana. Wewe umeinuliwa katika enzi zako, umeabudiwa, umeheshimiwa Bwana. Tukulinganishe na tukutoshanishe nawe, hautoshanishi wala haulinganishi. But you are God above all gods. You are Yahweh, you are Shaddai. There's none like you, Jesus. You are worthy of our praises. You are worthy to be lifted, oh God. In the name of Jesus Christ. How grateful is your name, Lord. How wonderful, how excellent is your name. How powerful is your name. Asante Mwokozi. Asante Ebenezer.
Umeahidi Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Oh, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Ee Baba, umeahidi ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nipitiapo maji mengi ya moto, huniachi. Unaijua jina langu wewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia za mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi. Oh,
Yesu Mungu, tunaliinua jina lako na kukushukuru Baba wetu kwa kutupenda Mungu namna hii na kutuwezesha Mungu wetu, tukaweza kukupa sifa Mungu wetu, tukaweza kumwaga mioyo yetu mbele zako Mungu wetu. Tunajua maombi yetu asubuhi hii ya leo Baba wetu yameweza kufika kwako Baba wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwenye haki Baba wetu. Kwa wakati huu Mungu wetu, mahala ambapo tumebakisha tukakabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Tunaomba ambao wamebaki kusimama katika madhabahu haya Mungu wetu, ukawasaidia Mungu wetu na ukawaonekania Mungu wetu, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Nabarikisha kila mmoja ambaye ako ndani ya nyumba hii Mungu wetu, na mahitaji ambayo alikuja nao mbele yako siku hii ya leo Mungu wetu, tunaomba Mungu wetu ukamtimizia Mungu wetu, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Wageni wote wameingia na nyumba hii Mungu wetu, tunawaalika kwa Roho wako Mtakatifu Mungu wetu, wacha ukawaongoze Mungu wetu, wacha wakajisikia wakiwa nyumbani pa Baba yao, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Mungu wetu, mahali ambapo tumebaki Baba yetu, tumeomba tuongoze Mungu wetu, tembea na sisi kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu, na sote tuseme amen.
Praise God. Yes, praise and worship. Mungu awabariki. Na wenye tamaa ya kuwa na vipawa kama hivyo vya kuongoza katika vipaji, pokee katika jina la Yesu. Yes, ni wakati mwema wa kutambua uwepo wa wageni katika kanisa letu. Tuna wageni katika kanisa la Bwana. Nione kwa ishara ya mkono. Yes, tumpigie makofi. Tuna wageni. Kwa unyenyekevu mwingi, kama una nguvu ya kulisimama usalimie kanisa, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimekuwa maisha yangu tangu nilipomjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Mwangi. Mimi ni mgeni kwenu, lakini mimi si mgeni wa KAG. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni Londiani na shiriki katika kanisa la KAG chini ya Pastor Wanjaka kama mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shughuli za mpira nacheza ball na nimekuwa nikitafuta penye KAG kama finally nimepata. So time yenye niko huku nitakuwa nashiriki na nyinyi. Mmenikaribisha. Niko na wimbo naweza kupata nafasi ya kuimba.
Waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo. Waliokuwa kwanza watavikwa uzima. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu tuingie, lango halijafungwa. Likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Barikiwe.
Ubarikiwe sana. Mungu akupe ongezee hiyo neema ya kukuja na kukuja mapema huku. Mungu akubariki. Kuna mwingine mgeni? Yes. Barikiwe sana wageni wenye wametutembelea, wenye mmeweza kusimama na hata wenye hawajaweza, mjisikia mko mahali ambapo panafaa. Wakati huu ni wa Sunday School wanashairi. Sunday School wanapokuja, teens wajiandae for the dance.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Sema ni asante kwa hao watoto wenye wako hapa mbele. Hawa ndio walikuwa wanakuja kujitayarisha kwa ajili ya kambi iliyo mbele yetu. Sasa wana present shairi yenye walikuwa wanajifundisha hiyo wiki. Na bado next week tunakuja on Tuesday, Thursday na Saturday saa 8.
Ambao wako na watoto wa miaka 7 hadi miaka 12 na bado hawajalipiwa. Hata ukiwaona hapa ni wawili tu wamelipiwa. Praise God. Kama unaona mtoto wako hapa na mwingine mwenye amebaki huko, mlipie tu tafadhali, twende kama sisi wote na mbarikiwe.
Vizuri, vizuri, vizuri. Walio mbele yenu ni wana Sunday School kutoka kanisa la KAG Canaan. Tuko tayari kwa kailia shairi lenye mada
Shujaa wa imani, shujaa wa imani.
lenye mada msibanduke, msibanduke, msibanduke.
Karibu. Shujaa wa imani. Goliathi alitokea kwa majivuno uwanjani, akamwangalia Daudi kwa jicho la dharau, akasema, Daudi ni kitoto cha Sunday school. Siku hiyo alijua waziwazi Bwana Yesu yuko hai. Kwa imani na yaweza yote kupitia kwa Bwana Yesu. Alipokuwa akijigamba, Daudi alisimama kwa imani, akaangalia juu mbinguni palipo na msaada wake. Bwana Yesu akamtia moyo Daudi, unayaweza yote, kwani aliye ndani yako ni mkuu kuliko Goliathi. Kwa imani nayaweza yote kupitia kwa Bwana Yesu. Dakika chache baadaye filimbi ililia. Goliathi kumwona Daudi ameshika jiwe mkononi, alicheka kwa kiburi akidhani vita ameshinda. Kumbe hakujua ni jiwe toka mbinguni. Kwa imani na yaweza yote kupitia kwa Bwana Yesu. Daudi aliachilia jiwe akimlenga Goliathi usoni. Kila mtu akiangalia, Goliathi alijikuta chini akigaragara kwa uchungu, akiita miungu wake. Daudi alishinda Goliathi kwa uwezo wa Bwana Yesu. Kwa imani na yaweza yote kupitia kwa Bwana Yesu. Asante.
Wow, wabarikiwe sana sana sana. Please, karibuni.
You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water. You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you never know, you never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now, looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest
Tune inasema wona wetĩkia nĩũgũthongithia nginya kĩrĩma. Praise God. Yes. Wakati huo.